Ndege ni kitu kimoja. Baada ya hapo tunataka nchi ivune, lakini imewekeza. Kwa unahitaji rasilimali watu ambao kituo hiki cha umahiri kitaendelea kuwafundisha wataalamu hao. Lakini vile vile serikali inajenga, ina mradi mkubwa wa reli ya kisasa. Nafikiri mwezi Disemba ile ya majaribio kati ya Dar es Salaam na Morogoro itaanza kufanya kazi. Lakini mtandao wa hiyo reli ili tuikamilishe ni mtandao mkubwa sana. Toa wataalamu watakaweza kuendesha mashirika ya reli. Inaweza kuwa kuna zaidi ya shirika moja la reli. Lakini vile vile mmesikia tunazungumza uchumi wa bluu, maana yake tutumie maji kwa ajili ya usafirishaji. Miaka ya nyuma tulikuwa na meli zaidi ya 35 ambazo zote ziliharibika. Sasa serikali inajenga, kwanza inazikarabati meli za zamani, halafu vile vile inajenga meli mpya. Kwa hiyo na nafikiri mmesikia mpango wa serikali ya kununua meli 8 za uvuvi, ambapo 4 zitatumiwa na upande huu wa Muungano na 4 zitatumiwa na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo bado pia kule kunatakiwa wataalamu wa uchumi wa bluu. Kwa hiyo kituo hiki pia kitaweza kutoa wataalamu hao. Sasa katika kuyafanya hayo yote, kama nilivyosema, lazima tushirikiane na wadau mbalimbali na hizi taasisi mbili ambazo leo mko hapa, tunawakaribisha sana Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Wengine labda ndio mara ya kwanza mmefika, lakini baada ya kuzunguka kidogo nafikiri mtaendelea kutufahamu, na tutakaposhirikiana basi mtaweza kuona zile shughuli zetu jinsi zilivyo. Naweza nikasema tu hivi, waasisi wa taifa hili waliokianzisha chuo hawakukosea, waliona mbali sana. Kwa hiyo karibuni sana na tuweze baadaye kuweka haya makubaliano, na tunawategemea sana.